Ya tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 11 huko katika mtaa wa Kashishi katika kata ya Nyamhongolo wilaya Ilemela, kuliripotiwa tukio mauaji ya mwanamke ambaye anaitwa Flora mwenye miaka 40. Huyu mama ni mkulima na mkazi wa eneo Nyamhongolo. Mama huyo aliripotiwa kwamba aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Lakini pia katika tukio hilo mama huyo pia alikuwa amekabwa shingo na kuweza kupoteza maisha. Baada ya tukio hilo, jeshi la polisi tukishirikiana na wananchi tulianza ufuatiliaji wa kina ili kuwabaini watu ambao walihusika kufanya mauaji hayo ya kikatili. Katika ufuatiliaji huo tuliweza kuwakamata watu wawili ambao wa kwanza anaitwa Flora Philemon, watu wawili wa huyo mwanamke ambaye anaitwa Flora Philemon ambao wakamata kupanga na kuhusika na njama za mauaji ya huyo mwanamke. Na uchunguzi wetu tulibaini kwamba mauaji hayo yalitokana na migogoro ya kifamilia ya kuwania mali. Na kati ya watu wawili ambao tuliwakamata, mmoja ni wifi yake na huyo marehemu. Watuhumiwa waliokamatwa majina yao ni Elizabeth Joseph, jina maarufu ni Ndakubegi. Ana umri wa miaka 35, mfanyabiashara, huyu ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam ambaye ni wifi yake na yule marehemu. Wa pili tuliyemkamata ni Faida Daudi, jina maarufu Masaba. Huyu ana miaka 24 umri wake, ni mkulima na mkazi wa Igoma. Lakini zaidi ya kilimo, bwana huyu anafanya kazi ya ufundi, ni fundi ujenzi, anafanya kazi ya kupiga ripu katika nyumba. Na hiyo nyumba ambapo marehemu alikutwa ameuawa, huyu mtuhumiwa wa pili, huyu kijana mkazi wa Igoma, ndiye alikuwa akifanya ujenzi katika hiyo nyumba, na kazi yake ya mwisho aliyofanya katika jengo hilo ilikuwa ni kupiga ripu. Kwa hiyo tukagundua kwamba kupitia ushahidi na uchunguzi ambao tulifanya kwamba aliyehusika katika tukio hili ni huyo fundi akishirikiana na watuhumiwa hao. Waliendelea kuhojiwa na taratibu zote za kiuchunguzi zimekwisha kamilika, na leo napoongea na nyinyi wanafikishwa katika mahakama kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo za mauaji. Watafikishwa mahakamani kule wilayani Ilemela leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.